Dozen Selection.
Wewe Alikamwe. Alikamwe, njoo upige faini huku kwa Madee Ali, analeta dharau huyu. Kijana wa wananchi napo namsumbua kiongozi wako. Okay. Sawa.
E bwana, mambo vipi? Nimefurahi, naona wananchi wamependeza kinoma, kijani na njano, au vipi bwana? Weka mkono juu kama unaipenda Dar es Salaam Yanga. Yes, yes, yes. Ba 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 ba. Ba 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 ba. Para pa ba ba pa. Para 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 pa pa. Habari zenu jamani, na wote mnahani mliopo uwanjani mna raha. Leo hatushindani na hatubishani, Yanga msimu huu ni balaa. Ligi FA tunabeba, kama umenuna pasuka se shega. Hamuogopi vipi? Tumebebwa na keki ya ubingwa tunamega. Acheni utani, si watoto wa Jangwani, msimu huu tunang'aa balaa. Mikono juu kama naipenda GSM, mikono juu kama nampenda Madee. 99 ndo nilifanya kufuru, nikarimu home ili nende kwa mkaburu, nikapita boda Tunduma mpaka Lusaka, bahati mbaya Jangwani nikaninyaka. Weka mkono juu kama bwana Mr. DJ, mtwenzetu kidogo. Yeah. Habari zenu jamani, mlopo mikoani, mlopo mitaani mna raha. Leo hatushindani na hatubishani, Yanga huu msimu ni balaa. Ligi FA tunabeba, umenuna pasuka seshega. Vipi amongei tumebebwa na ikeki ya ubingwa tunamega. Tuacheni utani watoto Jangwani, ukakuta uwanjani utakaa. Hatuna wapinzani, hatuna washindani, wamechoka wameshachakaa. 28 kabatini vikombe, ligi pekee, wengine usiombe. Usishindane na sisi wakongwe, sisi pekee na wengine vibonde. Hey, baba bara bara pa. Bara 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 pa pa. Bara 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 pa. Mr. DJ. E bwana, sababu kubwa ya kuja hapa ni katika hali ya kutaka kwenda kuujaza ule uwanja wa Mkapa. Nafikiri nyinyi wote mmekuwa mashahidi namna gani ambavyo wale mabwana wametupiga zile mbili. So hii ni mechi kubwa, mechi ya kisasi, mechi ambayo hatakiwi mtu yoyote wa Yanga kubaki nyumbani. So kama uko Dar es Salaam, kama uko mkoa karibu na Dar es Salaam, ukibaki nyumbani kuanzia siku hiyo wewe sio Yanga. Ndio tunakwambia ukibaki nyumbani kuanzia siku hiyo wewe sio Yanga, utakuwa ni Yanga wa uongo uongo. Lakini mtu yoyote wa Yanga siku hiyo tunamtaka kwa Mkapa, au vipi? Asanteni sana.